Mimi mwenyewe niliona ukabila mkubwa katika vile waligawa viti vya kamati za bunge. Hilo jambo lilionyesha ukabila, kwa sababu wakati wamekaa kwa hizo kamati hawaendi huko kama chama hiki au chama kile au chama kingine, na wanapofanya kazi hapo hawafanyi kama Kenya Kwanza au Jubilee au ODM, wanafanyia Wakenya kazi. Kwa hivyo kuondoa wengine baina ya hawa, hilo ni jambo lilimuonyesha, na mimi nataka kumwambia Spika Bwana Wetangula, kama kuna wakati umeonyesha ukabila ni wakati huu. Ukakubali kamati lazima zibadilishwe, watu watolewe, wafukuzwe kazi, na mkiangalia ni wale tu wa kabila moja. Hilo ni jambo lilionyesha ukabila mkubwa, na tumesema tunalikosoa, tunalilaani, na tunataka kusema bunge ibadilishwe, iwe bunge wa taifa, isiwe bunge wa makabila. Na kwa sababu sitaki kusema mengi, ndugu zetu, maombi yetu yangu mimi kwa ama mwana Jubilee ni kwamba Jubilee inasimama na msimamo ya kuunganisha Wakenya wote. It doesn't matter who will come. Hata Raila ukienda uchoke na watu wa Kenya Kwanza na uone wakati ule mwingine ulikuwa umeungwa na Jubilee, lakini ukafanywa mambo ambayo ulifanywa, njoo tena kwa Jubilee, ungana na hawa, na sio tu Jubilee, kuna vyama vingine, vyama ambayo yana maoni ya Wakenya, yanataka taifa liangaliwe liwe la taifa la kutusaidia. Ni hayo tu kwa wakati huu, ndugu zetu, sitaki kuongeza zaidi ya hayo, na mkiwa mna maswali mnaweza kuuliza. Andũ a Mount Kenya, kĩrĩa kĩratũma mũigue ngĩmwĩta andũ a kĩrĩma, andũ a kĩrĩma, ongorwo kwĩ hĩndĩ mũronirio ukabila wĩkuo na nĩguo araruta wĩra, nĩ hĩndĩ ĩrĩa marathire mareheria atongoria aitũ kuma makamĩtĩ mothe ma parliament. Na ndĩroiga ũguo tondũ nĩ njũĩ parliament na ndarĩ mũmemba na ndarĩ mũkamĩtĩ ta icio. Ũrĩa mũrekirwo mũratunywo kamĩtĩ icio ciothe na mũratunyirwo oro inyuĩ, ũndũ ũcio ũronanirie ukabila ũrĩa mũtarĩ muona. Nĩ mũrĩkĩtie gũtengwo ngorwo mũtirĩ mũramenya, na cira wa gũtengwo nĩ mwarie no nĩ kũrĩka ũrarĩka, na kĩambĩrĩria gĩa kũmuonia nĩ gũtengwo mũtengetwo nĩ ũguo mũratunyirwo itĩ icio ciothe cia kamĩtĩ thĩinĩ wa parliament. Ĩyo ĩronanirie ukabila, hatirĩ utaifa ũronanirio ho, hatirĩ ngwatanĩro ya bũrũri ĩronanirio ho, ĩronanirie ukabila. No andũ a Mount Kenya gĩndĩmwĩre, hatirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũtenga bũrũri ũyũ na angĩenda. Na rĩrĩa mũkoiga hinya wanyu ũigana atĩa bũrũri ũyũ, naguo bũrũri ũyũ ũgetĩkia nĩ mũrĩ hinya. Hinya ti siasa ĩno tũreka gũkũ na andũ, hinya wĩ njĩra nyingĩ. No ndĩrenda kũmwĩra ũndũ ũcio Wetangula nĩ arekire ũru mũno gwĩtĩkĩria kamĩtĩ icio, na nĩwe speaker witũ kũrĩa atĩ kamĩtĩ igarwo andũ meherio na njĩra ĩyo. Ĩronanirie speaker wa National Assembly is the worst tribalist twĩnake thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ korwo nĩ mũndũ ũrarutĩra bũrũri ũyũ wega, ta mũndũ ũtarĩ na gĩcambio, ta mũndũ ũtarĩ na kĩbendereo kĩa rũrĩrĩ rũrũ kana rũrĩa rũngĩ, kĩama kĩrĩa kana kĩrĩa kĩngĩ, ndangĩretĩkĩririe andũ acio meherio kamĩtĩ-inĩ icio. Kaba angĩroigire angĩkorwo ngũbunja sheria na standing order cia parliament nĩgetha hingie ũrĩa Kenya Kwanza ĩrenda, rekei ndige gĩtĩ gĩkĩ. Koguo andũ aya twĩnao Kenya aingĩ ao matirĩ na uzalendo menaguo, hatirĩ na ũtaifa menaguo. Koguo itĩ icio kwehera, ndenda kwĩra andũ a Mount Kenya mwambĩrĩrie mũrore nĩ mũrambĩrĩria gũtengwa, na inyuĩ nĩ mũgwĩtenga, mũtigetenge mĩtugo yanyu, mĩ approach ya siasa yanyu nĩyo ĩkũmũteithia kana nĩ mwetĩkĩra gũtengwa. No hakwa niĩ ũrĩa nguga na nĩ ngweterera, Raila nĩ mũrata wakwa, ona Ruto nĩ mũrata wakwa, gũtirĩ mũndũ ingĩhũra thimũ age kuoya thimũ yakwa, no manjarĩrie ona manjĩra tondũ gũka gũkũ, no nĩ tũkwarania tũgeithanie. No ũrĩa njũĩ nĩ atĩ Raila ngorwo thiĩte kũhonokia bũrũri, tondũ harĩa siasa ya Kenya ĩkinyĩte rĩu nĩ ĩkinyĩte handũ ithuĩ arĩa twanona nĩ tũrona ti kwega, na tũtikwenda ũhoro ũcio wa kwanangagĩra andũ indo ciao, kũnina andũ na kũhũra andũ.
Ũndũ ũcio ningĩ ũtuĩke nĩguo gũcoka ta ũrĩa warĩ 207 208. Na mũmenye ithuĩ andũ a Kenya mũrore, na ngwenda kũmwĩra ũguo ndĩ mũteti ũtagwetere ũtarakũhoya ngwetere kana ũnjeterere, mũmenyerere Kenya yothe nĩ ĩrorete ngwatanĩro yanyu, mũtigathiĩ mũciare kĩndũ kĩrĩa mwarĩ nakĩo 207 208 gĩetagwo Pentagon. Ona ithuĩ ithuothe tũhingũrĩtie maitho ũguo atĩ Pentagon ĩngĩtuĩka nĩyo ĩraciarwo, mũmenye Kenya nĩ mamwetereire. Binadamu ni binadamu, hata rais ni binadamu, anaweza kufanya makosa katika statement zake, anaweza kufanya makosa katika matendo yake, lakini aangalie. Yeye mwenyewe alisema katika serikali yake hatachanganya upinzani na nini na nini, ataendesha pesa yake. Kwa nini amekubali kuchanganya sasa? Kwa sababu ameona kuna wengine wana ujuzi zaidi kuliko wale anao. Kuna wengine ambao wamejitolea Kenya kama wazalendo, na kuna wale ambao wanataka kufanya kazi nao, si afanye kama chama cha Kenya Kwanza, lakini afanye kazi kitaifa. Ndio kwa nini unaona yale yote amesema mbeleni, akionyeshwa kidole, yote yana makosa. Na ndio kwa nini viongozi wakati wanasema kitu wajue kwamba kinaweza kutumiwa kesho kuwadhulumu. Nataka tu kuomba kwa muungano huo uwe na mimi naona, na mimi nataka kuangalia macho yangu yote, na mimi najua wazee wengine, najua vijana wote, Kenya kwa jumla, tuko macho yetu, hata haiko ndani ya Kenya Kwanza, kwa sababu hatuwezi kuwaamini Kenya Kwanza, kwa sababu miaka miwili na bado shida zinaendelea kuongezeka. Tumefika kiwango hatuwezi kuwaamini. Na sasa mtu ambaye anaweza kusema tunaweza kumwamini hapo ni Raila. Raila amekuwa upinzani akipigania haya mambo, anaona yanatendeka mpaka wa sasa. Tungetaka kusema kwa sababu umeungana na hawa, si kwa siasa, lakini kwa kufanya kazi. Tungetaka kuona ni nini utafanya ndio uweze kubadilisha, ni nini utafanya ndio uweze kubadilisha. Nataka pia kusema kwa wananchi wote watukufu, kila saa tumeona Raila akijiunga na njia ile, wananchi mnasema hapana, hatutaki aende huko. Juzi alikuwa ameenda kupigania kiti cha Afrika, mwenyekiti wa Afrika. Wananchi wengine Kenya wakasema hapana, hapana, hatutaki aende, tunataka akae hapa. Aliposhindwa, wengine mli celebrate, ya mkasherehekea kwa sababu ameshindwa. Sasa huyu Raila wenu mmemfanya mpira, agongwe kona ile, agongwe kona ile ingine. Ni lini mtamwamini? Ni kwa nini mnataka afanye yenu na vile mnataka afanye, lakini akiwaambieni barabara ni hii, mnamkataa? Si mlikuwa na yeye candidate mwaka 2022, mlifanya nini? Mjue mliimba nyimbo, wengine wakasema mengi, na mkaleta yale mliokuwa mnataka. Mumefaidika? Si labda kama ni Raila angewaambieni njia hii nimeipita miaka mingi, sitaki tupitie hapa. Ndio kwa nini waita mniunge, wacheni muone mkiniunga vile tutafanya. Kwa hivyo siasa hiyo mimi nasema ni siasa ya ukabila. Raila hakosi kitu kwa sababu yeye si mwanasiasa mwema, hana uongozi ndani yake, anakosa kitu kwa sababu ya ukabila. Na ninataka kuomba Wakenya wote, mambo ya ukabila tuyaondoe. Nataka kuomba ndugu zetu wa mlima, ndugu zetu, nguvu yenu ni nyingi sana kisiasa, nguvu yenu ni nyingi kabisa. Kwanza mko wengi, lazima tuseme. Uzuri mwingine wenu hamuna uchoyo, na hiyo inajulikana. Mnaweza kumuunga mtu yeyote, tunajua hayo. Kama mwaka jana mlimuunga Ruto, uchaguzi uliopita mlimuunga Ruto, ni nani hamwezi kumuunga? Hamuna shida na yeyote. Lakini nataka kuomba kitu kimoja, ya kwamba kama ni wakati huu wa siasa hizi zote, nataka muangalie na muwe waangalifu. Hakuna shida kuwa mpinzani. Msilie ati Raila ameenda kwa kuungana na Kenya Kwanza. Hapana, hiyo piga ni makofi, mshangilie.
Mseme mumewaona sasa na mmeona rangi yao sasa. Kama watamaliza namna hiyo mpaka uchaguzi uje, mtaweza kusema kweli Raila ulituambia unaenda njia hii, kumbe mlikuwa mnatafuta njia ya kuungana kisiasa. Nataka mfanye hivi, unganeni ya kupinga mpinge, unganeni mkubali kwamba hata nyinyi mnaweza kuwa wanasiasa ambao muko upinzani. Kwani Raila hajakaa upinzani miaka hiyo yote? Kwani wafuasi wake ambao wanamfuata wamekuwa katika mambo hayo? Ningetaka kuomba ninyi wote kwa heshima kubwa, kubalini kuungana kwa sababu ya maslahi yenu, mahitaji yenu na maono yenu ya miaka ya mbele. Lakini msikosane kwa sababu ya ukabila, msimdhulumu mtu na kumdharau kwa sababu ya ukabila. Tafadhalini muungane, mna nguvu nyingi, lakini muache siasa ya ukabila, siasa ya kugongana. Nendeni muungane kama mlima, kisha mtafute makabila mengine kwao, muungane, muone kama wataona maoni yenu vizuri na kama wataona maoni yao ya vipi. Kwa hivyo mimi naomba ndugu zetu, mambo ya siasa ya ukabila tuache, mambo ya siasa ya ukabila tuache, kwa sababu kitakachosaidia sisi wote ni kazi ambayo tutafanya Kenya, kwa sababu ya heshima ya watoto wetu, elimu yao, afya yao, ukulima wetu na yale yote tutakayofanya, hiyo ndio iko kwa faida kwetu kuliko siasa miaka yote.